Hey, what's up everybody? Welcome to the KiShow na mimi ndo Kelly. Kama kawaida leo tumekuja kumtembelea brother from another mother kwenye mji mkubwa kabisa Antwerpen.
Antwerpen, A Town.
Yeah. Si kama unavyojua KiShow ni tuna share life experience especially kwa watu ambao wanaishi Europe. Kwa hiyo leo tumekuja kumtembelea brother yetu, atajitambulisha kwa majina. Yeye anaishi Belgium. Hivyo vitu vingine atajitambulisha yeye na tumsikie, tujifunze, tuweze kushare ideas kama vijana. Yeah, vitu kama hivyo. Acha tumkaribishe brother hapa naye atuambie nini kipo. Yes, brother Charles. Mambo vipi?
Asante sana brother, karibu sana, karibu sana Kelly.
Shukrani sana bwana. Yeah, niambie kaka.
Yeah, niko safi sana.
Mambo vipi? Unaweza ukatuambia biography yako kidogo kwa ufupi?
Yeah. Naitwa Charles Sonyo au wengi wananijua kama Che au Huva, na nimetokea Coastal Region, mtaa mkoa wa Pwani, Kibaha, ya Kibaha, shirika la elimu Kibaha, Kibaha Education Center, na nimejifunza mambo ya utalii pamoja na natural resource, wanyamapori.
Coastal Region ya. Excuse me. Yeah. Yeah. Sawa sawa.
Kwa hiyo ni tour guide na vile vile ni muhifadhi, na nilikuwa nafanya kazi za safari pamoja na mountain na culture, mambo ya utalii pamoja na uhifadhi, lakini kwa sasa naishi hapa Antwerp, Belgium kwa muda wa miaka zaidi ya 14 naweza kusema.
Okay. Wow.
Yeah, miaka 14.
Miaka 14, bwana. Nikae vizuri kwanza. Miaka 14 ni muda mrefu sana huko Belgium.
Yeah, muda mrefu sana.
Miaka 14 nafikiri vitu vingi especially in technology havikuwepo.
Yeah. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo hizi changes za technology zote ambazo ma WhatsApp, sijui ma Instagram, miaka 14 sidhani kama zilikuwepo.
Hazikuwepo kusema kweli. Instagram hazikuwepo, WhatsApp ndo ilikuwa inakuja kuja na of course mambo mengi yamebadilika, mambo mengi yamebadilika na ya na ndo vitu ambavyo tunavitumia mara nyingi kwa ajili ya kuwezesha kutangaza utalii na kukutana na watu kama leo hii. Leo nipo kwenye Kelly Show hapa ya, kwa hiyo tutajuzana mambo gani zaidi yeah.
Sasa sasa. Na kwa kifupi kabisa unaweza ukatuambia ni jinsi gani ulijikuta uko Belgium na sio nchi nyingine yoyote, yani ni Belgium, na kwa nini Belgium?
That's fine. Okay, hiyo ni swali zuri sana.
Yeah.
Nilijikuta niko hapa kwa sababu kwanza nilijenga uhusiano na nchi kipindi nasoma masomo yangu ya utalii Arusha.
Ndio. Oh, yeah.
Kwa hiyo nilijikuta ninakuwa na connection na marafiki tofauti tofauti wanatokea katika hii nchi na nikaweza kupata mwaliko la labda ilikuwa rahisi kwa sababu kuna baadhi ya vitengo ukiwepo pale kwetu inakuwa ni kama access uko kama jikoni au kama kwenye mlango.
Okay. Yeah. Yeah. Ah, okay.
Kwa mfano kama utalii hiyo ni access, wasanii ni access hiyo.
Sasa. Yeah. Ah, okay.
Ndio maana unakuta watu wengi wako chuo cha sanaa pale walisoma, leo hii wako Norway, Finland, Sweden, Uingereza.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaona hizo connection, na wengine kwenye utalii alikuwa anapanda mountain akajikuta yuko sehemu fulani kutokana na connection aliyojijengea. Sasa mimi nilipata hiyo linki kutokana na watalii wengi au wageni na masponsa wa hiyo shule walikuwa wanatokea hapa Belgium.
Yeah.
Kwa hiyo nikaweza kujenga nayo connection, na kwa kuwa napenda astrology
Okay. Yeah.
nilikuwa nimeshagundua nchi yangu ya kwanza ukiondoa Tanzania, wapi naweza nikaishi nikajifeel kama home yeah.
Watu wa nyota sio maastrology sawa sawa.
Kwa hiyo nikawa nimeshachungulia Belgium ndo namba moja, yeah, second United States, Poland and so on and UK and yeah, the rest.
Okay. Yeah. Ah, kwa hiyo that's how ikatokea wewe umejikuta huko Belgium katika masuala zima ya elimu, sekta zako za utalii.
Yeah, nikatokea ni yeah, katika masuala mazima ya elimu, masuala ya utalii pamoja na kazi na marafiki, nikajikuta niko hapa kwa sababu ya Urafiki ule niliweza kualikwa kwa ajili ya kufanya mambo ya presentation za Katika sekta za utalii, kwa sababu hapa kuna organization kubwa ya matour leader ambayo iko chini ya Caravan, iko pale Mechelen, inaitwa Caravan.p, na hiyo ni organization ya matour leader wote wa Belgium.
katika sekta za utalii.
Na hao Belgium wanasafiri sana, ni nchi ndogo, kwa hiyo wanaipenda sana Tanzania. Sasa wale matour leader pamoja na ile organization ilikuwa ina support school. Kwa hiyo pale nikaweza kutengeneza connection na wao, wakawa wananialika kuja kufanya presentation na vitu kama hivyo na workshop. Kwa hiyo nikajikuta niko nimepata uhusiano na mama watoto na ambaye nimezaa naye na watoto wawili hapa. Kwa hiyo nikajikuta na uwezo wa kubadilisha maisha yangu na kuishi hapa kwa kipindi hicho nalea watoto wangu. Ingawa mimi bado ni Mtanzania na kama ingekuwa Tanzania una uraia wa nchi mbili, basi leo hii ningekuwa ni Mbelgium.
Kwa hiyo unataka kuniambia haujarudisha passport yako?
Yeah, bado sijarudisha kwa ajili ya vigezo, kwa sababu kuna Ngorongoro, kuna Serengeti, kuna Kilimanjaro na fani yangu niliyoisomea iko kule. Kwa hiyo hapa ndio nimejikuta nimefanya kazi katika nature, lakini nikiangalia nikicompare iko tofauti na nature ambayo iko nyumbani, japokuwa ni nature. Na leo hii niko kwenye zoo ambacho ni kitengo nacho cha utalii pamoja na conservation, kuhifadhi species kama rhino ambazo zinatoweka duniani. Lakini bado na ikumbuka nyumbani na organize group kama colleague, marafiki, ndugu jamaa, tunaenda Tanzania mara mbili mara tatu kwa mwaka.
Sawa sawa. Hapo umesema umekutana na mama, naweza nikasema mkeo ama mama watoto wako.
Yeah, mama watoto.
Kipindi ambacho unakutana naye ni wakati una zile trip za kuja Belgium katika kufanya kazi zako au presentation, au ulikutana naye wakati uko nyumbani?
Kusema kweli, nilikutana naye kipindi hicho na kuja kufanya hizi trip, lakini hatukuwa na mahusiano yale, kwa sababu yeye alinijua kupitia rafiki wa rafiki yangu ambaye alisafiri Tanzania. Kwa hiyo akashauriwa kwamba na wewe ni tour leader. Yeye ana kazi yake, lakini anafanyaga mambo ya tour leading, to lead the group to different country kipindi ambacho yuko free. Kipindi hicho alikuwa na watoto, kwa hiyo muda wa ziada anatumia kusafiri na group sehemu tofauti. Sasa kwa link aliyopewa Tanzania alipewa yangu, kwa kuwa mimi nilikuwa nimeshajijengea link na Belgium. Kwa hiyo ndo hapo tukaanza urafiki, yeye alipokuja na group Tanzania.
Sawa sawa. Kwa hiyo ni jinsi gani watu wanavyokutana, ni Mungu mwenyewe ndo anapanga watu wakutane. Ukiangalia Brother Charles hapa kasomea mambo ya utalii, kaja kukutana na group leader ambaye alikuwa anafanya tu kazi katika hali ya kuwa free, hana kazi kipindi hicho, anaamua kuwa yeye ni kama team leader ya kuwapeleka watu kwenye kutembea katika mataifa tofauti, lakini mwisho wa siku akakutana na Brother Charles, mwisho wa siku akapata watoto. Brother Charles, kwenye hiyo miaka 14 ambayo umeishi hapa Belgium, unaweza ukaicompare vipi na maisha ya nyumbani?
Yes.
Maisha ambayo umeishi Afrika ambapo ni Tanzania nyumbani, na haya maisha ambayo umeishi hapa kwa miaka 14 hiyo.
Kusema ukweli, maisha ambayo nimeishi Afrika na maisha ambayo nimeishi hapa yako tofauti, yana raha zake na shida zake, lakini nikiangalia katika opportunity ya maisha, nikizungumzia kama mwanadamu amezaliwa, akajikuta amesomea kitu fulani na anaweza kuwa katika sekta fulani, basi mimi naweza kusema kwamba leo hii natimiza mwaka huu miaka 45. Sasa miaka 45 inamaanisha nilikuja hapa nikiwa na miaka 30 au miaka 29. Sasa miaka yangu 29 ambayo imeniwezesha mimi kuja kuonekana na Wabelgiji au kutembelea Belgium, Kwa Tanzania naweza nikasema iliniwezesha nikue, nikapata sawa elimu yangu, nikawa na nidhamu, nikapata malezi, lakini hauna opportunity nyingi kama wewe mwanadamu uonekana wewe ni sehemu
Kwa hiyo zile options zinakuwa ziko limited.
options Zinakuwa ziko limited. Na hata kilichonifanya zaidi, nilisomea mimi mambo ya wanyamapori Mweka, mimi ni officer wa wanyamapori ambaye naweza kufanya kazi Serengeti, Ngorongoro, nikawa park wale ni sehemu. Lakini kipindi hicho naondoka, ukionekana una dread serikalini na we ni officer, law enforcement officer, unaweza kumkamata poacher akija kwenye park, umfunge pingu, mpeleke dread. Sasa kukama, yani ilikuwa haionekani hivyo kipindi hicho, sijui unanielewa?
Naelewa sana.
Lakini sasa hivi mambo yamebadilika. Sasa ili mimi ikawa inaniuzi hata access yenyewe kipindi hicho kuonekana uko na gari ya watalii na mtu fulani, japokuwa wazungu wenyewe hawajalishi, wanampenda mtu alivyo na wanapatana na marasta, lakini kwa nchi yetu Tanzania ilikuwa kupata kazi ni ngumu, lakini unafika sehemu yeah, appearance ina matter.
Appearance ina matter kwa nchi zetu. Kama sio sawa na Belgium. Hata pia naona nilikutana na kati ya ma police agents, ukimuona hivi appearance yake na ukikutana naye mtaani huwezi kujua kabisa kama huyu ni polisi yani.
Tofauti.
Amejichora matattoo, amekata style ya nywele, kazifunga katikati, Na yuko kwenye uniform ya polisi.
Ndio, huwezi. Na yupo professional.
Hizo ni
Watu wanaangalia professional, watu wanaenda kazini na mahereni manini
na sio muonekano wake. Naamini siku moja nyumbani kama nyumbani tutafikia hizo level, lakini bado sasa hivi.
Wameshaanza, wameshaanza.
Yeah, bado sasa hivi. Well, kama unavyosema maisha tofauti kidogo na opportunities nyumbani zipo, lakini sio kama kucompare na hapa. Watu wengi wanasema Ulaya ni nchi ambazo kuna urahisi wa maisha. Hivi kwako wewe ni kweli hizo statement, kwamba kwa sababu sasa hivi tunajaribu kuwapa muono watu ambao wanaishi nyumbani wanaohitaji kuja Ulaya wakiamini kwamba nikifika Ulaya mi wakishua, nikifika Ulaya mi maisha yangu yanaenda kubadilika. Ni kweli kuna urahisi wa maisha zaidi ya nyumbani ama ni vipi, kutokana na miaka 14 yako ambao umeishi hapa?
Kila sehemu ina ugumu wake na kila sehemu ina urahisi wake, na ugumu siku zote ndo unajenga urahisi. Inategemea na target ambazo wewe umejijengea na kujifanyia, lakini naweza nikasema kwamba nyumbani ndiyo tunaona maisha ni marahisi au magumu, lakini kwa lifestyle ambayo tulikuwa tunaishi, kwa sababu unakuja una shangazi, una mjomba, una brother, una mtaa, una ujamaa, unaweza kuomba hapa andazi, hapa nini. Ndio yale mambo Museveni anasema, those fool they can live even in Africa because the food is still there and what is the GDP, what is the economy, what is they don't care as long as they eat and so on. Kwa hiyo yale maisha yapo hivyo kwamba okay, niishi, nitafanya vitu fulani au nitakula, kesho itafika. Lakini unafika sehemu ambayo unakuta system imeshapangwa kwamba tunataka tujue wewe ni nani, una professional gani, unafanya nini, unalipa tax wapi na inakuwa vipi. Kwa hiyo unajikuta uko committed, una responsibility, unaenda race. Lakini kuna maisha bongo ambayo unaweza kulose job, kesho yake ukapata maisha, ukakaa miezi hata miwili mitatu, usiumize kichwa kama unapata mwogo na nini. Lakini kwa nchi kama hii huwezi.
Yani unamaanisha kwamba nyumbani kuna maisha ya kijamaa, yani maisha fulani ambayo tuko so socialized kuliko wenzetu hao wako very close.
Yeah, tuko so socialized.
Yani kama nakumbuka hata nyumbani kule, kama uko na repair ndani vitu, Umepungukiwa labda na kifaa kama nyundo, itabidi uende ukagonge kwa jirani akupe nyundo.
Ndio. Ndio.
Sidhani kama hapa inakuwa apply. Kama una fix basi inabidi uwe na tools zako mwenyewe unahakikisha.
No, no. Yeah. Mtu atakwambia kwanza atafunga mlango aongee na anaweza asiongee na wewe.
Maisha ya Ulaya, maisha ya Ulaya bwana.
Yeah.
Da.
Lakini kuna vitu vyake tofauti ambavyo nimekuja nimeona ambavyo kule nilikuwa navikosa, labda unaonekana lidredi ili lichafu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ah, huyu mtu kama huyu akae kwenye, kuna profesa wangu aliniangalia na mimi nilikuwa CR kwenye class, yani class representative na present more than 90 people, watu wakubwa, wadogo, wengine wametoka serikalini, tunasoma nao kuchukua hiyo kozi ya mambo ya uhifadhi.
Mm. Yeah. Okay. Yeah. Yeah. Yeah.
Profesa wangu mmoja akaniangalia, ni mwelewa of course, amesafiri sehemu nyingi, lakini alinijaji tu kwa nani, akasema angalia na huyu manywele yake huyu, tumpe tena bunduki.
Kwa muonekano wako.
Unaona wakati tuko kwenye kozi ya anti-poaching and law enforcement.
Yeah, alijaji kutokana na appearance. Sawa sawa.
Sasa kwa maisha yale, kwa nchi kama hii huwezi kuonekana hivyo unless labda we mwenyewe una act wrong.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ndo uzuri wa Ulaya, yani kwamba kila mtu atapata opportunity as long as anafuata sheria na kanuni na professional yake na vitu kama hivyo.
Sawa sawa. Sheria na professional wake pia.
Kwa hiyo hapa mimi nimejikuta na kazi yangu sawa, inanilipa vizuri na nyumba yangu ambayo nimenunua
Ah, okay, sawa sawa, yeah.
ya umenunua tena nyumba, sio kwamba nyumba na wapangaji, tutawamulikia baadaye.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini swala zima zaidi ni kwamba hivyo vitu, je, ningevipata Bongo? Sawa, labda ungevipata, lakini kwa hali gani?
Kwa hiyo yeah.
Kwa hiyo kuna opportunity ambazo siwezi kusema na regret kwa mimi kulive Belgium,
Sawa sawa.
ambazo zile opportunity Bongo nisingezipata.
Sawa sawa.
Tanzania ingechukua muda kama hivyo, mtu anakujaji au kwa kuwa sio mtoto wa fulani au sio mtoto wa fulani alikuwepo CCM, unaona eh?
Yeah. Yeah. Yeah, na pia unajua maisha yale ya Tanzania pia lazima kuwe kuna referee. Unajua hata ukiandika CV lazima uandike referee.
Ya referee, ya referee mtu fulani eh?
Yeah.
Kwa hiyo hiyo kidogo iko tofauti.
Yeah, na kuna kitu umemention hapa kimeeleza hapo equation kwamba umesema unafanya kazi zoo.
Ndio, ndio.
Zoo unamaanisha ni sehemu ya zoo as a zoo
Ya zoo ni sehemu ya ile sanctuary ambayo ya kuwekea wanyama na inaitwa Antwerp Zoo.
inaitwaje? Mm.
Ni moja zoo kongwe sana duniani na hapa Europe naweza nikasema ni ya kwanza au ya pili baada ya Ufaransa, kwa sababu Ufaransa ndio alikuwa mtu wa kukonka mali hizo na kuleta huku kwao.
Ah, wow. Okay. Ah,
Sasa na hapa mfalme wao Leopold yule aliweza kwenda Kongo akachukua wanyama wengi sana akaleta.
wow.
Kwa hiyo ya kwanza ilikuwa iko chini yake, na baada ya hapo iko ikawa akaipa serikali ya, kama unavyofahamu kuna serikali tatu hapa kwa hiyo serikali ya upande wa Vlaams ndio ikapewa ile iongoze ile zoo.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo ni organization lakini ambayo iko chini ya serikali ya.
Okay. Chini ya serikali ya Vlaams ya upande wa huko.
Na hiyo ni zoo ambayo ina wanyama wengi tu wa dunia kote, mabara tofauti, na wameunganika na zoo moja nyingine, wana zoo kama tatu nne hapa Belgium.
Wow. Ah, kwa hiyo hiyo ni kati, kama unavyosema ni kati ya zoo kubwa sana ambazo zipo Ulaya na ni za zamani zaidi.
Ya, hii ni ya town ya zipo Ulaya ya, na wakaanzisha nyingine mpya inaitwa Planckendael iko Mechelen, na wana nyingine ya Snake iko upande wa Coast huko Blankenberg.
Ah, ah, okay. Ah, okay. So ufanyaji wako kazi wa zoo, umesema unafanya kazi zoo na ni zoo.
Ya. Ya.
Ni vigezo gani ambavyo ulitumia ili kupata kazi zoo? Kwa sababu jinsi ulivyoniambia ulisomea, najua una experience na hivi hizi nature, lakini hizo vyeti vyako vya nyumbani ndio vilikufanya upate kazi zoo ama ni nini ambacho, au kuna vyeti zaidi utakuwa kusoma hapa ama ni nini ambacho kilikufanya mpaka ukapata nafasi ya kufanya kazi zoo?
Naweza nikasema kwamba kwa kuja tu direct kwa nchi ya mtu ambayo umetoka kwenye koloni linaongea Kiingereza, haliongea Kidachi.
Yeah,
Hapa unakuta wanaongea Kiingereza au Kifaransa, Kidachi au Kifaransa.
Kidachi, Kifaransa, yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nipo upande wa Kidachi wanakoongea, Hapa Antwerp.
Ndio.
Kwa hiyo sawa, una qualification, una vigezo, una professional, una experience, lakini language it's a good instrument. Language it's a weapon.
Sawa sawa.
Language it's a communication. Kwa hiyo nilijikuta nachukua muda kuingia kwenye sekta fulani ili kuwa katika ile position unayoitaka.
Sababu ya
Sasa mimi nilichokuwa nahitaji ni opportunity, kwa sababu ni nchi za Ulaya ambazo mshahara unalipwa kwa viwango. Kama wewe ni mfagiaji utalipwa sawa, lakini sio kama kule kwetu.
ndio, sawa sawa.
Sasa nachoweza kusema kwamba mwanzo haukuwa mrahisi, nilikuwa nahitaji kweli niingie zoo, lakini sikupata nafasi.
Okay.
Kila nilipokuwa naandika interview haionekani, napiga simu watu wanakuignore, natumia sijui niingie huku, watu wanakuambia oh, Netherland yako ndogo, oh, hujasomea sijui haya mambo, na hapa kuna sheria ile unatafsiri vyeti vyako ukija ili uwe kwenye kwa kuevaluate kwenye qualification yao.
Ya elimu yao wenyewe.
Kwa hilo mimi sijalitaka kwa sababu nikaona na special education ambayo nimespecialize na African wildlife, nature ya Africa na tourism of course in general, na kuweza cope anywhere. Kwa hiyo nilichofanikiwa ni kwamba niliweza kufanya kazi kwenye kama kule Tanzania wanaita TFC, Tanzania Forest and so on. Na hiyo ilikuwa ni mambo ya nature nayo. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi masaa 4 ya kalamu, unafanya administration na masaa mengine 4 mpaka 5 yalikuwa ni ya kazi za mikono, mitendo.
Vitendo.
Kwa hiyo kufanya tree surgery, miti inaumwa au budding, kuiunganisha, weka matundu ya ndege, fyeka sehemu ili wale wanyama waje wapate ile open glades na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikaifanya kazi ile kwa miaka 6 au 7.
Okay.
Na ikawa inalipa fresh, sema ilikuwa mbali kidogo na ninapoishi, lakini niliweza kuzoea kazi na nia yangu ilikuwa niweze kuwepo kwenye system, vile vile niweze kufanya kazi na vile vile niweze kulipa ushuru kwenye tax kwenye nchi ya mtu unayokaa, na vile vile niweze kukuza lugha yangu.
Sawa sawa.
Sasa nilipoona imefikia, nilikuja nilipata matatizo before kwa ajili ya ubaguzi huo, tunaweza kuongelea baadaye, na nitakufundisha jinsi gani ya kuface vitu kama hivyo, usiuone, usipanic always.
Yeah, na yeah, hapo umemention ubaguzi ni kitu ambacho kilikuwa kipo kichwani baada ya kumaliza hii.
Ubaguzi. Yeah, sasa
Ni swali langu lilikuwa kuhusu how umepata zoo.
yeah, hapo kazi yeah. Kwa hiyo nilipotoka huko kwenye ubaguzi nikakaa mwezi au zoo wenyewe wakaniita, kwa sababu mimi niliamua na kwamba nauza nyumba yangu na nina professional hii hapa na nini.
Yeah. Wow.
Waliniita serikali, kuna kitengo kinaitwa RVA ambao hao ndo wanashughulika na faili lako na mambo yako na kujua wewe nani.
RVR. Yeah.
Kwa hiyo wakaniuliza what's wrong, nikawaeleza ukweli, na kesi yangu nilikuwa nimeshaipeleka mpaka mahakamani kwa ajili ya hayo mambo ya ubaguzi na vitu vingine.
Ubaguzi, yeah.
Wakaniambia okay, haina neno, drop everything, sisi hatutaki wewe usafiri wala nini, tunataka tukupe kazi sehemu nzuri. Kwa hiyo nikashangaa tu, kesho yake simu imepigwa, naitwa zoo.
Sawa sawa. Wow. Wow.
Yaani sikuamini, kwa sababu ndugu msikilizaji, nataka nikwambie kwanza kitu kimoja, kama uelewe hii story. Hizi zoo za Europe zilikuwa zinaitwa human zoo.
Ah, yeah.
Kwa maana hiyo mpaka mwanadamu ukienda kugogo utaangalia Antwerp Zoo ni moja ya hizo zoo zilikuwa mwanadamu anahifadhi hiyo ndani.
Yeah, ni na hiyo naweza nikatolea ushahidi. Nisha kuona clip zilikuwa ni picha ambayo ilikuwa inashangaliwa katika zoo ya Antwerpen na watu weusi ndio walikuwa wanafanywa kama wazungu wanakuja kuangalia watu weusi.
Yeah. Na wengine wanawapa ndizi na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Sasa imagine leo mimi ndio ni mtu wa kwanza katika hiyo zoo, alafu napiga kazi hapo na unapata mshahara sawa na wenyewe, na nimeshakutana na ubaguzi wa wafanyakazi wenzangu zaidi ya watatu na wameshafukuzwa nje, na bado nakutana na ubaguzi na watembeleaji visitor, nao unawapanishi na unapata experience kila leo.
Okay. Wow. Wow.
Na wengine wanakuja kutokana na system imewaeleza tofauti. Kwa hiyo usimjaji kila mtu mbaguzi, ujue jinsi gani ya kugombana naye au kumuhendo.
Sawa sawa.
Sasa wanashangaa, wako shock brother. Naweza nikasema mi ndo Mwafrika wa kwanza kuwepo pale kama zookeeper.
Ah, congratulations. Kwa hiyo hapo hapo unatufunza kwamba ingawa tuko katika mataifa ya watu, lakini anything might happen na kila kitu kina possibility kama utakitia mkazo na kukifuatilia.
Yeah, na malengo ya
Na pia kingine ambacho tunaweza tukakipata kutoka hapa ni lugha.
lugha.
Hizi nchi, unajua watu wengi wanajua kwamba wazungu wanaongea Kiingereza tu,
Ndio.
lakini kiukweli ni kwamba hapa Europe kila nchi na lugha yake.
Kila nchi na lugha yake.
Kwa hiyo hata kama unatoka nyumbani na vyeti vyako, basi lazima hapa ujue lugha yao ili uweze kuwa employed.
Ndio. Lugha. Tuna watu hapa tunawajua walikuja wakasema, "Ah, we nini unafanya kazi ma forest huko na una elimu yako ya nini?" Nikamwambia, "Sina tatizo." Wao wakajiona wana degree za mlimani na kutoka wananisikia la sasa hivi wanafanya kazi wapi waulize, lakini wanarizika kwa sababu uko katika nchi ambayo inalipa vizuri, economy safi na unaishi fresh, ni wewe tu mwenyewe kichwa.
So tunaweza tukaona watu wengi ambao wanakuja hapa, vile vyeti vyao vya nyumbani vinakuwa havitumiki tena.
Havitumiki tena, naweza nikasema
Ni wachache sana itokee kwa sababu
wanaita kwa sisi wenyewe wazee wa shortcut kuangalia tunaitwa vulture, una conscious mind kuangalia game inaendaje, yani kwamba ukija hapa unaanza square one from the scratch, na kama una kile ambacho ulikuwa nacho kiendeleze au jichanganye ukitumie. Utaenda Uingereza na nchi za Kiingereza unaweza ukadevelop zaidi, lakini usisahau kuna wenzio ambao walianza kabla yako na wako vizuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wewe uko kwenye qualification gani?
Hakuna kipya chini ya jua, hilo kila mtu anatakiwa kutambua. Vyote vinavyofanyika vilishafanyika before na watu ambao washapita, wengine wapo. Na kingine ambacho ningependa kusikia kutoka kwako Brother Charles.
Yes bro.
Mi ni kijana niko Tanzania sasa hivi, let's say sina mitikasi yoyote, nahitaji kuja Ulaya.
Ndio.
Wewe utanishauri nini swala zima la Ulaya? Naweza nikawa kweli nimepita shule, labda sijasoma, labda nimesoma, nahitaji kuja Ulaya na mimi nije kuishi au kupata haya matunda ya Ulaya. Ni nini ambacho unaweza kunishauri kama nikiwa kijana ambaye na curiosity ya kuja Ulaya?
Tukiongelea specific kwa Ulaya na nchi nyingine maybe ni kwamba cha muhimu mimi nilichojifunza mimi kwangu, kwanza tuko katika nchi ambayo ina uchumi wa chini. Kwa hiyo unajikuta tumezaliwa hatujakuwa enabled, hatujawezeshwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unajikuta kitu kama bank statement mpaka unamaliza sekondari hauna, unakuja chuo hauna, alafu ukienda ubalozini ukiambiwa bank statement una shock.
Sawa sawa. Wakati ya ni